Ni sasa hasa hekalu la Roho, anaye naye miliki moyo na Yesu ananiongoza kwa kukua yako hapa kuko fasi kwenye Mungu anaenda kukufikisha. Ile kwenye uko ndani ya njia ya kuelekea mahali kwenye Mungu amekufikisha, kwenye Mungu anataka uelekee. Sasa usione hali yako ya leo ikutume ukate tamaa, kwa maana ukakata tamaa hautafikia lengo ya Mungu. Na maneno ya Mungu inanielezea Mungu anakuwa na mpango mzuri, ni mpango ya amani na salama. Bwana asifiwe. Haijali yote yenye utapitia, haijali hali ambayo unapatikana ndani kwa sasa. Mungu haone ile hali, lakini Mungu iko naona ukamilifu yake kwenye anakubeba. Haleluya. Ningelipenda nisome hizi mishairi mbili za kiingilio na ache tupatie tuendelee kwenye mada yetu. Zaburi 113 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 113 mstari wa 7 hadi 8. Na mshairi wa pili itakuwa ni Waroma 8 haya yake ya 30. Msomaji tusome kwa upesi, kwani hizi mishairi hata njia tuioneshe kadogo, badala tuendelee na mengine.
Tunasoma Psalm 113.
Aliwahesabia haki,
Na wale ambao aliwahesabia haki
na alipowahesabia haki akawapa utukufu.
akawatukuza juu
Sema amen.
Amen.
Ungelishangilia. Mungu ni kukutakasa ili akupe utukufu. Amekutosha kwenye mavumbi. Watu walikuwa wakikuonea, watu walikuwa wakikelea, kesho atatukuza Mungu wako. Anaacha Mungu anapobadilisha utu wako, watu waone utukufu wake kupitia wewe. Ndio maana kufuata Yesu si kupoteza, lakini ni kupata, kwa maana ametuandalia utukufu. Sema amen, amen. Ndio maana siku moja nikanena na mtu mmoja, nikasema kama Mungu tayari amekujalia ukuwe na nguvu ya kukula nyama, kula nyama. Kama Mungu amekupatia nguvu ya kuvaa sipere, vala hayo, kwa maana kwenye anakufikisha ni kutaka yake. Asikutie mwilengo kisha wewe ujirudishe wapi? Hapana. Bwana asifiwe. Lengo ya Mungu ni kukutosha hapa, kukufikisha kwenye utukufu. Lakini kabla akufikishe, anasema aliyewaita anawatakasa. Haleluya. Kutoka kuingia kwenye utukufu kunakuwa njia ya utakaso. Haleluya. Ndiyo maana mafundisho yetu itabeba vitu vitatu. Itakuwa na pointi tatu, na badala ya pointi tatu tutakuwa na ulizo. Na ile ulizo itakuwa ni nini? Kwa nini watu wameshindwa kufikia utukufu? Haleluya. Itakuwa neno ya mwisho tutafikiria kwa kumalizia. Lakini yetu ya kwanza, neno yetu ya kwanza tutasema nini? Mungu anasema anaita watu. Mungu hawezi kukufikisha kwenye utukufu na hayafanya hatua ya kwanza ya kufanya nini? Ya kukuita. Haleluya. Tutazungumzia pointi yetu ya kwanza ni juu ya mwito na upakwa. Haleluya. L'appel et l'onction. Mungu hawezi kukufikisha kwenye utukufu na haya kuita. Inalomba kwanza akuite. Na badala ya wewe kuitwa, inabidi na wewe ufanye hatua ya pili ya kufanya nini? Mwenye ameitwa inabidi afanye nini? Aitike. Ukishaitika mwito, Mungu amekupaka mafuta ya hilo mwito. Bwana asifiwe. Ndio itakuwa lengo yetu ya ama somo yetu ya kwanza ambayo tutazungumzia. Somo yetu ya pili tutazungumzia badala ya Mungu kukuita, anasema anawatakasa, amemtakasa. Njoo ile njia kutoka hapa kwenda wapi? Kwenda kule, kuna kukupitisha kwenye njia. Na ile Ndio tunaita nini? Formation et les épreuves. Masomo ya Mungu na vipimo vya nani? Vya Mungu. Haleluya. Masomo ya Mungu na vipimo ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema tumetakaswa katika jaribu mbalimbali. Shabaha ya Mungu ili akufikishe kwenye utukufu inalomba kwanza utakaso. Dhahabu haitatakaswa kamwe kabla hawaitia kwenye moto. Bwana asifiwe. Ipitie kwanza kwenye moto. Inaposhinda moto ni hapo inapata thamani. Watu wanaithamania sasa. Sababu gani? Siri kabambi ya dhahabu ilipita kwanza kwenye nini? Kwenye moto. Ukakataa pita kwenye moto, ndugu mpendwa, hautakuwa na thamani. Dhahabu inatoka wapi? Dhahabu inatoka wapi? Ilipotoka kwenye udongo haikukuwa na thamani kama vile imekwisha pita kwenye nini? Kwenye moto. Kabla ipokee thamani yake mzuri, banainoa kwenye udongo. Kutoa dhahabu kwenye udongo njoo hiyo ya kwanza tutazungumzia mwito. Mungu amekutoa miongoni ya watu fulani. Wakati Mungu ameacha uokoke, wewe ni dhahabu kwa Mungu. Mungu amekutosha ndani ya udongo. Kunakuwa majamani udongo. Unapokuwa ndani ya hizo majamaa hauna thamani. Kunakuwa maisha ambayo uko nayo ni maisha yalikupatisha haya. Uliishi watu wanakudharau, lakini Yesu alipokukamata akakupa usamani. Haleluya. Sasa inabidi akutakase, akupatie umbo mpya. Na juu upate hiyo umbo mpya, anakupitisha kwenye moto. Moto ya Mungu sio ya kuua mtu, lakini moto ya Mungu ni ya kumpa usamani. Haleluya. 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 Je, kuna mwenye anafurahia leo kupitia moto ya Mungu? Kupitia moto ya Mungu. Moto ya Mungu sio ya kuua mtu, lakini moto ya Mungu ni ya kumpatia thamani. Dhahabu badala ya kupita kwenye thamani imetiwa ndani ya duka na inakuwa na bei kali sasa. Ni hapo watu wanakuya wanaitamani. Watu wanaanza kuya wanaiona. Ah, hii ni dhahabu. Mungu badala ya kukutakasa anakupatia sasa utukufu. Anakupandisha juu. Anatia jina lako watu waione. Anatia jina lako watu waiheshimie. Watu hawataiheshimia na ukuitika moto. Watu hawatakutukuza na ukuitika moto. Juu Mungu akutukuze mpendwa, inalomba uitike moto. Juu Mungu atukuze kanisa lake, inalomba kanisa kuitika moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo itakuwa kiini ya mafundisho. Acha kwa kuokoa muda, tayari mimi naanza pointi yetu ya kwanza, wito na upakwa. Wito na upakwa, et l'onction. Mungu anaweza ita mtu. Mungu anaita kanisa. Mungu anaita jamaa. Haleluya. Je, kuko mwananielewa? Mungu anaitaka mtu binafsi. Anaweza kuita wewe peke, anaacha jamaa yako. Mungu anaweza kuita wewe na nini? Na jamaa yako. Pia Mungu anaitaka kanisa, kundi, kanisa, watu ambao wamekusanyika fasi moja, wanapokea mwito. Haleluya. Na wakati Mungu anaita mtu mwito, ume Mungu anapatia watu mwito, habapatia abaitake tu. Badala ya kubaita anawapatia kia pili, njo tunaita upakwa wa ile mwito. Bwana asifiwe. Kila mwito iko na upakwa wake. 1 Samuel. 1 Samuel 16, 1, 3.
Bwana akamwambia Samueli, hata wakati gani utaomboleza kwa sababu ya Saulo? Ikiwa nimemkataa asiwe mfalme Juu ya Israeli? Jaza pembe yako mafuta, uende nami nitakutuma kwa Yese mtu wa Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katikati ya wana wake. Samueli akasema, nitakwenda namna gani? Saulo akisikia ataniua. Bwana akasema, ujitwalie ndama pamoja nawe, na sema, nimekuja kutolea Bwana zabihu. Naita Yese kwa zabihu, na nitakuonyesha kitu utakachofanya, na utanipakalia yeye ambaye nimemtaja kwako. Amen.
Amen.
Akamwambia Yese, wana wako wote ni hapa? Akasema, mmoja anabaki, mdogo wa wote, na tazama anachunga kondoo.
12.
12. Akatuma akamleta ndani.
Mpaka 13. Tesha mpaka 13.
Akatuma akamleta ndani, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na ya kupendeza kwa kumtazama. Bwana akasema, simama umpakae, kwa maana huyu ni yeye. Alafu Samueli akachukua pembe ya mafuta akampakaa kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana alikuja na uwezo juu ya Daudi tangu siku ile. Hivi Samueli akaondoka akakwenda kwa Rama. Amen.
Na roho kazi ya Mungu ameasi. Na kisi anaasi, Mungu anakuwa na haja ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Appel ama mwito haiku yake bure. Wakati Mungu anaita mtu, manake kunakuwa shabaha fulani. Haleluya. Kunakuwa besoin yenye Mungu anasentire iko urgent. Anasentire ni besoin yenye iko opportun. Haleluya. Anasentire ni besoin iko nécessaire. Kwa wakati Mungu anakutana, hana mtu mwenye atamtetea, hana mfalme tena Mwisraeli. Mungu anaelezea Samueli, ninaacha nijichagulie mwingine mfalme. Juu tayari Sauli mimi namkatala. Bwana asifiwe. Besoin ndio inaletaka appel ya Mungu. Wakati Mungu hana besoin ya mtu, wakati Mungu hana besoin ya kazi, Mungu haitaki watu. Eske tunaelewana? Kuko mwananielewa? Mungu hawezi ita mtu kama hakuna besoin, anataka kupatia. Haleluya. Hakuna appel bila besoin. Appel ya Mungu inazaliwaka na besoin. Anakutana haja ya kutimiza kitu fulani. Wakati Mungu anakuwa na hiyo haja, anaita mtu atakayefanya hili. Tunaelewana? Appel ni nini? Mwito ni nini? Mwito ni aliko ya Mungu, ni invitation. Appel ya Mungu banaitikaka ama banafaka nini? Banaikatalaka. Appel ya Mungu banaitikaka ama banaitupaka. Kuko wengi wameitwa lakini wanafanya nini? Banakatala kuyo. Tuko na nyimbo tunaimbaka se waalikwa lakini wachaguliwa. Est-ce que réellement ni vrai? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuita usikuwe miongoni mwa wachaguliwa. Waalikwa wanakuwaka wengi, lakini penye wanaitikaka mwito njo wachache. Hapana wachaguliwa. Pe wanaitika ile appel. Juu appel ya Mungu, juu akutumikishe, il faut kukuwe tendo la kutaka, acte volontaire. Mungu hawezi ita mtu mwenye apendi Mungu amtumikishe. Juu Mungu akutumikishe, inabidi wewe uitike kutumika. Mungu anakutana besoin. Sana kuwa na besoin anakuita. Anakuambia ninaacha ya unifanyizie hii kazi. Pour que Mungu atumike na wewe, condition kwanza ni kufanya nini? Ni kuitika mwito. Ndio maana sasa Mungu iko anaita Samueli, Samueli, Samueli. Samueli analamuka anaenda kwa Eli. Samueli anaenda kwa Eli. Mungu hakusema na Samueli kitu. Mungu alianza sema na Samueli ni wakati Samueli anaitika, Mungu Bwana, mimi ni hapa. Mungu hawezi tenda na wewe hata kuwe na projet yae, kama hujaitika mwito wake, Mungu hawezi jidhihirisha kwako. Haleluya.
Invitation. Invitation c'est à prendre ou à bakakuinvite ku mariage, ukataka unafanya nini? Na ukataka unafanya nini? Mwenye anakuinvite na kukamataka wae. Eske anakuinvite juu anakuchukia? Anakuinvite juu anakufanya nini? Juu anakuheshimia. Alikuwa na wengine wengelipatia invitation yake. Wakati anakupatia ni juu anakuheshimia. Kisha na anapiga vinono, anapiga chakula ya mzuri, juu anajua kama kuko mtu mwenye niliita juu akuifanya nini? Akuye kula. Wakati Mungu anakualika, tayari Mungu alishakutayarishia vinono. Mungu anaita mtu, Mungu anamtayarishia vya mzuri. Lakini sie wanadamu hatuwe kama mwito wa Mungu inakuwa na salaire kushindia salaire zote za wanadamu. Bwana asifiwe. Kama Mungu anakuita mkazi fulani, mpendwa, usizarau ile kazi. Badala ya mwito, Mungu yeye anaandaka salaire toujours. Badala ya kukuita, Mungu anakutayarishaka kukutia fasi ya heshima. Mungu hawezi ita mtu mwenye atapatisha haya. Mungu hawezi ita mtu mwenye atamdharaulisha. Mungu akakuchagua ni juu akupatie valeur. Bwana asifiwe. Ndio maana mwito ya Mungu hatupaswi ikataa. Quelque soit inaonekana ya nguvu, quelque soit inaonekana ya kutisha, lakini tunapaswa itika. Juu ya nini? Mwenye mwito hakuitake tu, badala ya kukuita anakupatiaka onction. Haleluya! Mungu hawezi kuita bila kukupatia upako ya mwito. Haleluya! Unajua leo watu mingi wanashindwa kazi, bamejiita mkazi ya Mungu, bakishaingia mkazi ya Mungu, kwa sababu wamejiita, batakosewa na onction ya ile kazi. Sasa tutaanja partie ya kufuata pale chini, njoo mtanielewa hapa kwa mimi nasema. Bwana asifiwe. Watu mingi wanaweza anja fanya kazi ya Mungu hapa. Mimi naimba, mimi naruka, mimi nachezesha watu, mimi nawaambia, ale nyonga sasa, nyonga sasa, twende turuke. Niko nafanya fanya, mimi mafuta ya ile kazi sina hayo. Bwana asifiwe. Mungu anapokuita anakupatia mafuta ya kazi. Onction ni nini? Wakati tunasema onction ni nini? Tu watu mingi wanasikiaka onction, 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 onction. Onction ni nini? Onction ni makapasite, ma intelligence zenye haukujifunzaka, zenye haukutosha fasi. Mungu anazikuekipe tu ufanye ile kazi ambayo anakupatia. Ah, siweka kumwenye ananisikia. Ni vitu vyenye Mungu anakupatia tu ufanye ile kazi ambayo anakupatia. Acha nikamate mfano. Wewe unataka jenga nyumba. Maso anakuyaka na nini? Juu akujengee. Maso anakuyaka na nini? Anakuyaka nini? Vipao. Vipao kama ni yaba bakulogotesha. Wewe unataka anja jenga nyumba, utaambia maso na vipao. Anasemaka nini? Sana pana devi anatiaka mo na mabeshi. Utauza na nini? Na beshi. Utauza makamba. Maana yeye anapenda umuuzie vyote vya vitamfacilite kazi yake afanye. Haitumiki. Bwana asifiwe. Sasa mtu ananiangaje, mimi niko informaticien. Mimi ndakuya tu na nini? Na nini? Na akili. Mimi mwenye atanipatia materiel ni nani? Ni mwenye kazi. Ndio atanipatia ordinateur, atanipatia imprimante, atanipatia sio nakwambia hivi njoo mfanye nini? Njoo tumikishe. Inamaanisha nini? Mwenye kazi njoo anatoa. Soldat wa nchi sana maliza fanya mafunzo, yana kuyana nini? Anakuyaka na nini? Anakuyaka yeye peke. Nchi inampatia nini? Vingine vyote vya vitamsaidia afanye ile nini? Ile kazi. Mungu hawezi kupatia kazi bila kukupatia onction ya ile kazi. Bwana asifiwe. Mungu akakutia mwimbaji, atakupa na upako wa munani ya mwimbaji. Mungu akakutia mhubiri, atakupatia na upako wa nini? Wa mhubiri. Haleluya. Unajua leo kinatutesa, tunaweza sote hubiri, lakini sote hatuna.
Ya Mungu. Ndio maana utaangalia mwingine juu aone watu wafurahishe mpaka aje. Mfanye hivi. Yuko atafuta tu watu wafanye nini? Wache vyenye hauna acha. Fanya vyenye uko navyo. Bwana asifiwe. Mwito inapanaka onction. Biblia inaniambia Daudi alipoitwa akuwe nani? Mfalme. Ha? Kitu kia ajabu. Daudi anapata mwito wa kukuwa nani? Mfalme. Inalomba bampake mafuta ya mtu gani? Ya mfalme. Maana Daudi mu miaka yake kidogo anapokea onction royale. Haleluya. Lakini iko wapi? Iko wapi? Iko mpori. Anachungaka nini? Tuone ule mwenye anapata onction royale. Sasa anatuma mtu aende munyumba ya Yese. Daudi miongoni ya watoto ba Yese, Daudi bakamsahau. Haleluya. Est-ce que kama ananielewa bien? Daudi bakamfanya nini? Banatuambia Yese alikuwa na watoto ngapi? Bagarso ngapi? Ishara saba. Sinaona sema saba. Haleluya. Mimi nasema bakapitisha wale bagarso wote, me Daudi hakukua. Manake ni wa Haleluya. Daudi alikuwa oublié. Acha nikuelezee, qualité ya kwanza yenye Mungu anaitaka ni pale penye dunia imesahau. Pale penye dunia ina néglige. Pale penye dunia iko naona hapa hawezi fanya kitu, ndio penye Mungu anaitaka. Mungu hawezi kuita wewe na akili yako. Mungu hawezi kuita wewe na makapasite zako. Juu sasa utavifanya, utajipiga nini? Kifua. Haleluya. Mungu anaitaka le négligé. Mungu anaitaka wale wenye dunia ilifanya nini? Iliachilia. Ndio maana mpendwa, kama uko na lazima Mungu akutumie, usitake kutia maqualités zako. Tupa aso, juu Mungu atakuona unatia qualités zako, Mungu atakuitaka. Haleluya. Leo watu mingi habana appel ya Mungu ni juu olie baoneshe condition za mzuri juu Mungu abaite, banaonesha connaissance zao. Mimi nilisoma sana. Mimi niko na akili sana. Kwanza mimi niko na ujuzi kuivi mambo. Mungu ana lazima ya vile. Anasema anachangaza dunia katika upumbavu wake. Pour que Mungu akuite, comprendre kwanza kama wewe hauko kitu. Wakati yote ungali na shida uko kitu, Mungu hata kutumikishaka au grand jamais. Bwana asifiwe. Ase Daudi banauliza Yese, réellement njo watoto yako wote hapa? Ase hapana, kuko kengine. Kengine kiko négligé. Ako njo akaseme mufamille. Ako njo banakonaka un vaurien. Ako njo banaonaka hakapatake. Mijo siku wake kiko négligé kule. Wacha bakunéglige, mais mbinguni iko na kuona. Bwana asifiwe. Ni wakati watu wanaanza kukataa, wakati watu iko na kurejeter, ufurahi. Njoo nikaelewa pourquoi Yesu anasema furahini wakati watu watawakatala, furahini na kushangilia, kwa maana sasa iko na wakatala, Mungu atawaimpose ugeuke sekuru yao. Bwana asifiwe. Un abandon, un négligé, David. Ya pili nakuonyesha kama alikuwa négligé. Bale batoto yote baba yao akabatuma baende kwa ba militaire. Juu zamani kazi ya kimilitaire ilikuwa kazi ya samani sana. Wote mwenye alikuwa jeshi ndio alikuwa na valeur mu société. Sasa pour que mtu akuwe na valeur, ililomba kila mwanaume aende fanya nini? Aende fa kijeshi. Sasa wakaona kama ba binadamu njo ba valeur. Mais David ni muyuwai. Wende chunga nini? Kondoo. Un négligé. Usione mtu gisi wewe unamuona. Mais Mungu anamuona kitofauti. Anakuwa na mpango na yeye. Mwito ya Mungu haiko gisi wewe unaiona. Kunaweza kuwa mtoto moya hapa mwenye uongo na dharau, kumbe neema ya Mungu juu atukuze kanisa iko kwa ule mtoto. Sasa uko na msarau, uko.
Unadharau Mungu. Juu Mungu atendake gisi sisi tunaonaka. Akaelezea Sauli, nani ali Samuel? Ase nani alikwambia mimi naonaka gisi nyinyi mnafaka nini? Nyinyi mnaonaka mtu. Nyinyi mnaonaka mtu, lakini mimi naonaka nini? Roho. Condition ya pili ya appel ya Mungu, Mungu haonake vimacho, Mungu haonake vitae, Mungu haonake pwa, Mungu anaonaka roho. Roho gani ndaita? Roho gani ndaita? Mungu haitake kila mtu. Bwana asifiwe. Mungu anaangaliaka roho. Roho gani njo ndaita? Iko napita, iko nachungulia. Nishakuwa na besoin ya kazi fulani. Roho gani ndaita? Roho gani ndatafuta? Yena tutesa si ni nini? Si tunaona nini? Bwana asifiwe. Si tunaona nini? Tukataka tia mtu aongoze kitu fulani, tunaanza fama critère. Il faut avoir nini? Capacité extérieure, lakini hatuone mtu wa ndani. Oro mwenye anafanyaka vitu haiko wa nchi. Bwana vifaka ni ule wa nini? Wa ndani. Haleluya. Biblia inasema nini? Daudi alikuwa na roho gani? Roho ya kunyenyekea. Pale watu webiko na roho ya kunyenyekea, Mungu haitake makiburisti. Kama roho yako hauyajifunza kunyenyekea, Mungu hawezi kuita. Daudi akaanza pigana na baba yake. Ase tayari papa mwicho mnaonea, pengine walishaenda kuvita, lakini mimi ningali wa kukuwa na kwa munini mkuchunga kondoo. Papa, usifatane na maisha mengine, penda ile yenye Mungu amekupatia. Mwile yako Mungu siri, secret yako wewe na Mungu. Daudi wanamtuma kupori, kupori akaenda kwa na secret na Mungu. Biblia inaniambia simba ilikuya akafanya nini? Akaiua. Nani alikuwa témoin? Hakuna. Ni secret yake yeye na nani? Dubu ikakuya, dubu akafanya nini? Nani alikuwa? Ni secret yake yeye na nani? Mungu anakuforjaka mu secret. Mungu anapreparaka wake mu secret. Mungu amutiake ku public mbele ya wakati. Ukapenda onekana mbele ya wakati na huya kuwa mna mizizi watakunika. Ndio maana Mungu anapenda kutayarisha musiri. Haleluya. Haleluya. Sasa biko najenga hii makanoga. Si mnaona makanoga? Mnaziua. Huyo watoto wa leo pale abanielewe. Abayo kama niko sema nini? Kanoga muyue. Si chungu za budongo za zamani. Zile za budongo ndio tulikuwa naita makanoga. Bwana sifiwe. Sasa biko najenga ile kanoga. Si banapatia forme. Zilishafanana chungu. Lakini haiyakauka. Hata mtoto sawa Fedora wangu akaipitisha hapo mkono itafanya nini? Acha nikuelezee kwenye huko huko musha ya travail. Hauyakuwa na forme. Ukapenda utoke nje, kila mtu atakuangamiza. Acha Mungu akuprepare en secret. Sa utakauka utatoka nje. Bwana sifiwe. Hauyaolewa, usiregrete. Mungu iko na kutengeneza kusiri. Sasa atakukausha, atakutia nje. Wagarçon wenye alikutafutaka atakuona. Ah, hamuseme hata amen. Upako akapewa maqualités, akapewa macapacités za mfalme. Bwana sifiwe. Lakini kiajabu, hata anapakaliwa mwito wa kifalme, hata anapakaliwa anaitwa kukuwa mfalme, lakini angali mchunga nani? Angali nanuka nini? Angali nanuka kondoo. Inamaanisha nini? Hata ile saa wakampatia mfalme, hataweza mfalme. Na ni upako ndio walifanya nini? Balimpatia. Unaona kuko vitu vingine pour que uvifikie, haitalomba upakwa, italomba Mungu atie mtu karibu yako mwenye atakufundisha. Bwana sifiwe. Usiseme mimi maisha nipaka mafuta, nani mwenye uko na onction saa yangu? Papa, uko na besoin hata ya mwenye hana onction juu akufundishe.
Anasema usiweze kupatia. Unaona tumebakia katikati juu yetu sie peke maroho zenye Mungu afurahi. Roho zenye Mungu afurahi. Batu abiko baaminifu. Kameme mtu anakumbuka hata kimoya mzuri. Mesiku ameokoka na usafi yote kunafanya na nywele hazina wake tena amu. Anakuwa anakuya mkanisa na ni mapapa bibodaboda. Mungu aonake mwili, Mungu aonake. Maana Mungu anapenda tu mchafu. Bwana asifiwe. Maana Mungu anapenda tu vya uchafu. Haiko kwa bure alitetae David. Bwana asifiwe. Haiko kwa bure. Ndio maana mimi nakuwaka contre na sio nakuwa mbele za Mungu kwa uchafu. Sasa Mungu alitetae David, alimtapa wa kiama, wa sura kupendeza. Juu ya nini? Atavutia. Bwana asifiwe. Watoto wawili babebe wiko pale, mmoja ananuka, mmoja iko na mapampese zishayala mumavi zinachafuka graph, kisha mamake anamubeba, anataka aenda kuwezea na kuambia fulani, nisaidie huyu mtoto. Utamkamata aye, utamkamata aye, niambie, utamwona aye, utatia macho aye, aye. Njo vile mama Mungu anabaonaka banakuwa tu mukanisa vile Mungu anaona tena, nione tena kisi huyu anakuya vraiment. Mbona mgoma muko na nguo ya 1000 francs, si muko na nguo ya 500, si utakate. Bwana asifiwe. Na kama hauna 500 na kuko nguo ya ndugu yako akuzie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu iko na besoin ya soin, Mungu anaitaka aussi batu wenye anaona batapatia jina yake nini? Sifa même avec l'apparence. Unaweza ni kwa bure Mungu anatutengeneza. Kuko siku moja mtu akaniambia, ewa niko maki, niko na traverser problème, lakini ukaniona utafanya. Ukaniona utafanya. Juu ya nini Mungu alifinika? Juu ya nini Mungu alifinika? Juu ya nini Mungu alifinika? Akaelezea Israeli, nilibaacha mupitie mjangwa, mulikuwa na nguo moja lakini haikufanya. Juu ya nini Mungu anatenire kote na magumu? Juu ya nini? Juu anajua même apparence inapaswa hata wanadharau Mungu wake. Mungu yuko anakupitisha mu maproblème, mais atafanya mwa yote akutakatishe juu basikudharau. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi naelezeaga watu, ningali mu restaurant ya Mungu, garde-robe ya nani? Ya Mungu. Juu Mungu angali anivalisha kisi anafanya nini? Kama napenda leo nikule lengalenga ndaikula na sitasumbuka. Juu njo ration alipenda. Kama napenda kesho nikule mwaga buchungu ndaikula. Juu la ration. Akapenda kesho nikule nyama ndaikula. Juu ningaliki munini muyake. Lakini kuna kuwa siku ataniambia unamaliza masomo uende sasa kwenye utukufu. Sasa utakuwa kwenye utukufu ndaanja uza chenye mimi nataka. Tuache Mungu atuforme. Tuache Mungu atuache kwetu kingaliki. Tungali mulie ya traitement ya Mungu. Ndio maana alielezea Israeli, nilibaacha mulikula chakula moja lakini hamkukunywa kwa kitu. Mulivala nguo moja lakini hazikufanya. Frère, usiniambie hauna manguo. Au moins tutafute hata 10,000 francs. Twende tu hata za 1000 francs kwa nazo 10. Na wewe mtu unaonekana mzuri. Mungu anatenir aussi na kati. Saa ya mariage, baimbaji hapo wananielewa sana, hapo mna bibambiaka. Saa ya mariage kila mtu anaenda tosha zile zake za wapi? Za kungarangara. Mais saa ya kwa Mungu unatosha za wapi? Acha nikuelezee. Siku utakufa zile manguo batanja zikabula. Batanja sema hizi ni za nani? Hizi ni za fulani. Kisu ngali mzima vala vyako. Lundi unalamuka vala vyako. Mardi unalamuka vala vyako. Mercredi unalamuka vala vyako. Bwana asifiwe. Usiseme sasa hivi ni vya dimanche. Siku.
Kesho ukuye sasa tutapagusia, utavumbula vingine vya mingi. Kunakuwa importance hii église na sie tuko na appel. Makanisa ya Arche atiliwa osi upako wa nini wa ile mwito wake. Kila kanisa ziko na mwito yao na kila kanisa iko na upakwa yao. Ndio maana usikuwa wa kutangatanga. Kuko vyenye viko hapa vyenye utapata fasi nyingine, hata Mungu iko hapa. Ile kitu mwana kikuelezea bien. Bwana sifiwe. Ile étape yote yenye ndagusia utakiwa kutana kanisa na si tulitraverse. Kanisa na Mungu anachaka ipite mu moment ya formation. Usipendake nafasi wakati wakingaliki mu étape ya appel na wanepakala onction. Ile étape inadanganyanaka sana. Unazaniaka vile ndio vyote vitafanya nini? Ukauliza mu 1986, ukauliza 1987, 88, 90, 91, Goma yote ilikuwa nasemaka wapi? Mnajua? Amuseme bien. Wa zamani Goma yote ilikuwa sema kwa nani? Njoo nini? Njoo kulikuwa na ile mgoma yote, haiko vile? Bwana sifiwe. Wakati Mungu angali anapaka mafuta, haya mapitisha mu formation, watu wote wanafurahiaka juu wanaona onction yenu sana. Na leo watu biko naenda na hamahama makanisa, habiko mafidèles juu ya nini? Banapenda tu vya kuvuma. Leo mimi natoka hapa. Basi nyinyi mnajua tena. Kule njo kuko ta. Kuko ta. Chunga biko mu étape ya appel na onction. Batapita nabo mu étape ya ngapi? Ya pili, formation na maépreuves. Bote be Mungu anaitaka anawapapitishaka. Arche tumetraverse épreuve. Tuko naenda célébrer 40 ans. Maana 40 ans nini? Ni fin ya épreuve ze Mungu alikuwa anapitisha. Bwana sifiwe. Mnaenda fikia mwisho. Ndio maana mimi naelezeaka watu. Kuko watu bemulivumilia, mchunge Mungu abalipe. Usiache na Mungu ayakulipa. Kulikuwa mama ya nguvu sana. Formation mingi tulipata. Sasa kusia ile étape ya pili ndio ndakusia kusia vya mingi Mungu. Kuko vya mingi ulitraverse. Tuko na watu hapa wanauza shuhudia. Balikuwa bavalake hata na nguo ya zamani ndio balikuwa naita kabuchungu. Ndio kabuchungu. Na akavala kabuchungu ni biko hapa, nyi bafie muko leo hamubiyue, muulize ba mama batakuelezea. Maguo zao za nguvu sana ni zile marobe zezbalikuwa zaka za mazaire musoko wa Virunga. Abayuwe vala bikwembe, siku alivala bikwembe naye ile siku atadunda. Mais leo ni muko na bibeba kwa rais. Baulize baliresiste na biko leo. Bwana sifiwe. Lakini watu leo si waaminifu. Ase nilishaomba siku za kutosha. Wewe ulishaomba siku ngapi? Wewe ulishaomba siku za pata gani? Ase mimi na viachi. Ase mimi na viachi. Mungu ajibu yake tena. Ajibu yake. Ajibu yake. Wewe Mungu yuko na kutengeneza unasema ajibu yake. Kuko siku utaregrete. Bwana sifiwe. Kukosa stabilité ya kubakia fasi moja inatuma watu wa mingi hawafikie ku gloire yao. Bwana sifiwe. Acha mbele nimalize na kuelezea. Pale pale kwenye Yesu alikuzarauishaka, pale pale kwa watu walikuchekeaka, na ni pale pale anakuya kuinulia. Ukapakimbia, unakimbia gloire yako. Pour que Naomi abénéficie na droit yabo, ililomba aelezee bakazana yake, mimi narudia Beteli. Kama si arudia Beteli, Boazi hatapata bibi. Inabidi nirudie wapi? Beteli. Sasa nirudie Beteli, ya kushangaza hana tena mtoto mwenye wanaweza oa, lakini anakuya na mkazana. Ule mkazana kikilituma anapokea neema ya Naomi. Nijua alielezea Naomi, Mungu wako atakuwa wangu. Mungu wako atakuwa wangu. Acha na nikuelezee, hata ukuwa na promesse ukaambatana na watumishi ya Mungu, unawaambia Mungu wako atakuwa wangu, utapokea neema ya promesse.
Shurti ililomba barudie wapi? Beteli. Haleluya, haleluya. Ningelipenda mtu mmoja asimame aombe. Ningelipenda mtu mmoja asimame aombe. Leo ujiombee roho yako. Ambia Mungu,